Soit Pus Nanyokie na Pura kaunti ya Samburu wamekimbilia ofisi ya chifu wa Maralal wakitafuta makao kufuatia mashambulizi kutoka kwa wahalifu. Wakazi hao wameelezea kukabiliwa na njaa na kukosa vifaa vya kimsingi na wametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuwafaidi na msaada wa chakula na matibabu, kama anavyoarifu Shamila Baraza.
Hatua kubwa ya taharuki imezuka kaunti ya Samburu hii baada ya wakazi kuhama makwao kufuatia mashambulizi yanayotekelezwa na genge la wahalifu. Wakazi hao wanakumbwa na changamoto si haba. Kulingana na mmoja wa wakazi hao, wahalifu hao wamekuwa wakiwahangaisha na kutishia maisha yao pamoja na kuiba mali yao, jambo lililowapelekea kukimbilia katika ofisi ya chifu kwa sababu ya usalama wao.
Sasa sisi tumeumia sana kwa sababu tumeumia na njaa, tumeumia na vita, kila saa kutoroka ni kutorokea adui, kwa sababu ni vile tunaumia. Sasa hata mambuzi zetu tukiweka tukinyonyesha zinaenda zote. Sasa sisi tukaamua kutorokea kwa chief sisi wote.
Wakazi hawa wenye majonzi wamedokeza kuwa wapendwa wao wameuawa na wahalifu, wakiongeza kuwa walikimbia makwao bila ya kubeba chochote, huku wanakabiliwa na njaa na ukosefu wa matibabu, wakiomba serikali kuu pamoja na ya kaunti kuingilia kati kuwasaidia kuwafurusha wahalifu ili kuwawezesha kurejea manyumbani kwao.
Nimewasha sifi yangu, nimewasha kila kitu, mahitaji yote. Sina hata blanketi ya kulalia na sina hata nguo ya kufunikana. Mwenye ako ana watoto wadogo ndio amewasababa moja. Sisi wenye tuko na watoto wadogo tumekuja bila chakula hivyo, na uko kwa manyata chakula, lakini mmeosha watoto amekufa. Sisi wasee tumekuja na shida hii yote, lakini ninaomba Ruto anipatie msamaha.
Mwenyekiti wa nyumba kumi Guled Mohamed amedokeza kuwa walipokea watu zaidi ya 30 ambao walikuwa wanawake pamoja na watoto ambao walielezea kuwa wamekimbizwa na wahalifu, jambo ambalo iliwafanya kuwasaidia na mahali pa kulala pamoja na chakula, huku wakingojea msaada kutoka kwa serikali.
Tukapatia mahali ya kuweka mizigo na pia tukapatia wengine mahali ya kulala. Kwa vile wengi wao wameumia na njaa, hata leo tulijaribu kuwanunulia wengine maandazi hivi wakule ili wapate nguvu kidogo. Na tumeona sasa kuna wengine, kuna mafamilia moja kuwachukua hapa wanapeleka nyumbani hapo.
Je, serikali ina mpango gani wa kukabiliana na wimbi hili la uhalifu? Na je, wanawake hawa na watoto wataendelea kuishi katika hali hii kwa muda upi? Shamila Baraza, Look Up TV.
Huku Wakenya wakijitayarisha kushuhudia